Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto.
Leo bwana Hamisa Mobetto ameamua kutupia mavazi fulani hivi.
Da.
Yani haya sasa ndo nasikia ile kwamba mavazi ya kujistiri.
Kama Kihindi, Ya kujistiri, ya kweli. Mtoto umejitanda.
Kwani wadada wasio wanavaa hivi kila siku?
Oh, alafu anapendeza kabisa.
Afu anapendeza kabisa.
Sasa yenyewe mpaka si hivi nini?
Vile mabana mapaja nyie.
Bado yuko Zanzibar lakini Hamisa anaonyesha. Bado yuko Zanzibar na hapo location yake ni Hotel Verde si Zanzibar.
Ya Hotel Verde pale.
Kwa bado hajarudi Bongo. Kwa mwezi Ramadhani umemkutia kule kule.
Mkutia kule kule.
Da.
Na ameamua kuanza yani kupokea na kuanza kuutumikia akiwa kule kule, ndio maana hata muonekano wake umebadilika.
Mwezi. Umebadilika.
Sasa ndio maana ndio hiki tulichokuwa tunakiongelea kwenye content ambayo imepita kwamba watu kwenye mwezi Ramadhani ndio wanakuwa wanavaa vizuri, wanajistiri.
Yep. Wanajiweka karibu na
Kama ni mlevi anaachia, kama anavuta bangi anaachia.
Ila moyo unakuwa unamuuma. Kila acha tu nijikaze mwezi Ramadhani uishe. Siku ya Idi watanikubali. Yaani wewe mtu, yaani wewe hapo anajishindisha njaa kwa sababu
Kwa sababu unakuta kwamba anakuwa mwema wakati wa mwezi Ramadhani, baada ya pale anaingia kwenye maovu tena.
Anarudi kule kule kwenye maovu.
Inakuwa ni kitu ambacho sicho.
Kwa maana yake hata mfungo wako unakuwa sio mfungo sahihi.
Kwa maana yake Hamisa angekuwa anavaa hivi daily
Au wanawake wote.
au wanawake wote.
Kwa sababu kapendeza. Yaani sura inaonekana, mtoto mkali, mtoto mbichi, zile za yale mapaja mapaja anaweka nje, inakuwa hana thamana.
Yeah.
Kwa sababu wewe mtu kama ni mzuri ni mzuri tu. Kama wewe ni
Sema ndio hivyo, labda akivaa hivi hawezi masponsor wale nini wanashinda kuna nini.
watatokea tena wa matajiri wa hivi. Unajua kuna matajiri wanamiliki visima Libya, wanamiliki visima Qatar, Dubai, matajiri visima vya mafuta, sio visima vya maji ya kunywa, visima vya mafuta. Wanapenda watoto wa hivi.
Watoto wa kujistiri.
Watoto wa kama amejistiri, amevaa ushungi, mtoto wa Kiislamu safi. Sema safi sana.
Alafu hivi huwezi ukakujua hata ni Katanzania.
Yaani hapo mimi nikajua ni Mkorea, Mwarabu kabisa. Yaani nimekaa nimetumia muda mrefu sana kujua kama ni Hamisa wetu huyu ambaye tuna kila siku anamchambaga watu.
Jamani kanafiki wewe.
Nimetumia muda mrefu sana. Akasema kumbe Hamisa ni wa moto hivi. Kabisa kama jitanda vizuri kila siku aonekana hivi. Mwezi Ramadhani kumbe watu kidogo unawashape watu.
Ya.
Unarudisha kwenye njia ambayo njia iliyo sahihi.
Yaani mimi ningemwomba Mungu kwamba asiwabadilishe roho.
Kweli.
Wao wa hivi hivi daima.
Kabisa siku zote.
Siku zote, yani kwamba wasije wakamaliza mwezi Ramadhani wakarudi tena kwenye vitu tena, nini sijui nini Hamisa sijui nini kigodoro.
Tuwaone akiwa hivi. Narudi tena kule kule.
Manake akivaa hivi hata wanaomsema sijui vigodoro sijui nini, shape inakuwa haipo.
Akionekani kwanza haipo. Yaani unaonekana tu mtu wa kawaida. Lakini ukivaa zile
Maana ile vazi lile linaenda moja kwa moja. Kwa manake halionyeshi umbo kwamba umekatika sijui namba 8 au nani Rayvanny alikuwa anasema hivi sijui
Shepu lijificha kwenye dera.
sio Rayvanny, sijui wanani wale wanasema kwamba hivi hata akivaa dera sijui nyuma sijui panafanyaje wow basi sijui jiko lina sijui hata
Wo wo wo. Zitu inaonekana hata kwenye Bible.
sasa ndio hiyo nilikuwa natafuta hiyo kwamba
Okay. Mtu akiwa na zigo linaonekana tu.
akiwa na zigo.
Linaonekana hata kwenye Bible. Lakini sasa ile inakuwa imeminywa. Yaani ile zigo ambayo inaonekana kwenye baibui, ile baibui inakuwa imeminywa. Yaani imeminywa fulani hivi, akivaa ni nguo ndefu sawa ya kusti, lakini zigo inakuwa wa wa inakuwa inakuwa imebinywa.
Kwa hiyo inakuwa imebinywa.
Sasa hapo itakuwa ni changamoto. Yaani zigo
Kwa kumbe na unakuta amenunua ni kubwa lakini anaenda kuipunguza.
yeah. Kaenda kuipunguza sema hapa nataka ni, yani unajua kuna watu
Kwa hiyo unakuta amevaa bebu lakini zigo
imebana, unasema, sasa mpaka inaonekana mpaka kwenye baibui, mpaka kwenye dera inaonekana. Na kumbe kimebinywa kwa ndani, afu kaka ile usema kuna wengine inaitwa misambwanda.
Kumbe dera limebinywa. Lakini kuna wengine ndugu yangu hawabinywi.
Sio wo wo wo. Kuna ngongingo wo wo na msambwanda. Ule msambwanda hata kama uvae nini, yani lazima utokeze tu. Hii hapa.
Sema leo mwanangu nilikuwa sehemu fulani hivi katika harakati zangu na pita pita kidogo. Akapita mwanamke ana bonge la kubwa.
Mungu umeshazini tayari toka asubuhi.
Yaani amna mimi yani si alipita kila mmoja akaona kila
Si ndo ukamuona tayari. Umenisimulia mimi maana yake ulitamani.
Sikutamani na kusimulia ile tukio lilivyokuwa.
Amwangalie mwanamke kwa
Kwa alipopita kubwa watu wakashangaa.
Wote wakageuka.
Hey jamani, hey jamani, hey jamani, hey jamani, sijui ni nini. Mtu mmoja akasema hivi, unajua Ukioa sasa mwanamke kama huyu ambaye akipita sehemu kila mtu ni tukio zito kwake, wanamshangalia, kumhendo inakuwa ni vigumu
Anamshangalia sana. Usiwe mwanamke ambaye ni kioo.
kwa sababu yeye anakuwa anajazwa vichwa kwamba kumbe bibi mimi ni popote nakaa.
Ni hatari. Yaani kila mtu, yani leo nimetikisa. Kwanza unakuta mwanamke hivyo amebariki. Ndio maana sema na mtu akasema mwanamke mwenye wowowo kidogo kichwani wake kidogo kidogo aga na matatizo. Unajikuta anajisifia hadi vitu vya ajabu ya hivyo. Kwamba akishapita akasifua vile anaweza kaja akasema shoga yangu, sio simepita sasa ule mtaa. Nikuta wanaume wamekaa wote wamenishangilia wote, na kwamba nimetikisa na mimi kwa makusudi. Unajua zile wanawake wana mambo ya ajabu sana. Sasa huyo safu ndo mke wako. Alafu na usimletee dharau. Alafu wakati akipitaga mtaani kila mtu oh yeah, yeah, yeah. Bwana boda beba huyo. Sasa unafikia utamuendo kweli? Unaweza ukafa bure na pressure sababu ya tabia tu wetu wanawake wa kawaida.
Huwezi. Sasa Hamisa bwana katika vazi hilo akaja akaandika kwamba hapa Bi Hamisa Hassani.
Bi Hamisa Hassani.
Bi Hamisa Hassani.
Hassani. Kapendeza sana.
Comment za watu hapa wanasema mashallah. Sasa kwamba naono kwamba naomba unipeleke ranch Hamisa. Hapo huyu hapa akaja akasema kwamba tuko Dubai bwana, tuache kwanza. Unasema kwamba da, yani wewe mrembo aisee.
Sisi.
Kwa sababu kwamba the only one beautiful. Kwa sababu kwamba sio kwa uzuri huu akia nani. Mwingine anasema kwamba da, please visit my story. Okay, huyu hapa anaomba atembelee kwenye account yake Instagram.
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo picha ndo kwamba kwa hiyo picha ndo moja tu jamani, tunaomba tuongeze zingine. Kwa sababu kwamba anasema you are so sweet. Anasema kwamba bismillah mashallah. Mwingine anasema kwamba kuwa na wewe ki mapenzi ni gharama ya shingapi?
Mwezi Ramadhani huu wanaulizia mtoto kwenye mfungo.
Mwezi Ramadhani unamtoa mwenzako kwenye soko.
Mtoto unaweza kuulizia mambo kama hayo. Ndio maana Hamisa naye
Ndio anasema kwamba hivi Mungu anasema usitende dhambi, lakini pia usisababishe mwenzako kutenda dhambi. Yaani usiwe kisababisho cha mwenzako kutenda dhambi.
Akatenda dhambi. Cha mwenzako kutenda dhambi. Kwa sababu hapo Hamisa hapo hajatamanisha kwa chochote, kwa sababu vitu ambavyo sababisha atamanishe amevifunika.
Hukumu yake ni hatari. Amevificha. Alafu anasema kuwa naye ni shilingi ngapi? Akikutukana maana yake wewe umemsababisha.
Akikutukana hapo umemsababisha atende dhambi. Kwa hiyo nawe pia utakuwa ni moja, utakuwa ni kuni au machocheo ili uweze kuwaka vizuri moto ile, naye kama anahukumiwa hukumiwa kwa kukutukana. Lakini itakiwa ujichunge kwanza, usimsababishe mwenzako kutenda dhambi.
Kweli.
Kwa Hamisa kajistiri vizuri sana, na naomba awe na vibe siku zote.
Yeah.
Maana kapendeza, kaonekana kazuri nini, yani fresh kabisa.
Pendeza. Fresh kabisa.
Kwa hiyo itakuwa wote madada wengine mnaowiwa kuvaa nguo za mvae, mnapendeza, sisi tunawaona.
Yeah. Sisi tunaona hata kama mkijipaka masi, sisi tunawaona huko huko.
Sisi tunaona, Kwa sababu tunajua sasa wanawake wanapendeza kwa ajili yetu. Sisi tunaonaga tu yeyote.
Sisi tunawaona. Sisi zania labda kuvaa mpaja nje na nini?
Kwa hiyo bana.
Sisi tunawaona.
Tunaona. Yeah.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.